Na mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ambapo tunaendelea kukupasha taarifa kutoka mashinani katika kaunti ya Bungoma. Sasa ni kwamba kwa miaka mingi wagonjwa wa haemofilia wamekuwa wakikumbana na changamoto sio haba ya kupata matibabu,huku gharama ya kudhibiti ugonjwa huu ikiwa ni ghali sana. Hata hivyo, huku ulimwengu unapoadhimisha siku ya haemofilia, wagonjwa hawa sasa wanatabasamu baada ya kufunguliwa kwa kituo cha wagonjwa wa haemofilia katika kaunti hiyo ya Bungoma. Dishon Amanya anatuletea taarifa zaidi.
Huku dunia inapoadhimisha siku ya ugonjwa wa Haemophilia, wagonjwa hawa wamekuwa wakitaabika kwa miaka na mikaka kutokana na gharama ya juu ya kudhibiti ugonjwa huu.
Wakati niligundua hii ugonjwa, niligundua nikiwa na miaka 5. Na hiyo ilikuwa ni wakati niko nacheza ball na watoto wengine. Mmoja akanitega nikaanguka. So kwenda nyumbani hiyo jioni, goti lilifura. Hiyo kufura kwake, then nikapelekwa Nyamira County Referral Hospital. Niliishi huko 6 months before nijue ni nini kinasumbua. So baada ya hiyo nilibidi nikawa transferred kwenda Kenyatta National Hospital. Hapo ndio nilienda nikajulia kwamba niko na hii condition ya hemophilia. Kuishi na hemophilia si kitu rahisi.
Lakini sasa wamepata afueni baada ya kituo cha wagonjwa wa Haemophilia na selimundu kuzinduliwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma.
Siku hii ni kubwa sana katika Bungoma County kwa sababu tunakumbuka tuko na wagonjwa watatu ambao wako na hemophilia.
Tuna celebrate World Hemophilia Day. Unajua ni kuwa hii ni segment ambayo imesahaulika sana. Kuna wale watoto au watu wazima pia ambao wanakuwa na hii ugonjwa ambao wana bleed ile wakati mwingine wanatoka damu kwenye sehemu tofauti tofauti. Na huu ugonjwa kwa sababu sio watu wengi ambao wako nao, haujajulikana sana.
Na kama wanavyosimulia wataalamu wa afya, ni wakati sasa wenyeji kujitokeza na kufanyiwa vipimo ili waweze kujua ikiwa wana ugonjwa huu wa haemofilia.
We are here in Bungoma launching hemophilia hospital so that at least patients from Western region, that is especially Busia, can also be coming here instead of us going to Eldoret. It has been very taxing kwa sisi kutoka Busia na wagonjwa wetu kupeleka Eldoret kwa sababu hatuna hiyo hospitali Busia County.
Ugonjwa wa haemofilia ni ugonjwa unaotokana na kukosa kuganda kwa damu kutokana na ukosefu wa protini za kutosha za kuganda.
Mara mingi mtu usikie kama unagonjeka, ni mpaka wakati utakapojeruhiwa na kitu damu ikatae kusimama, ndipo utajua kwamba pengine uko na ugonjwa huu. Lakini kwa sickle cell tuko na test ambayo tunafanya kwa watoto kugundua kwamba wako na ugonjwa huu, na tayari tuko na watoto 692 ambao kuna ugonjwa wa sickle cell.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.